Kunena nanyi neno la Bwana na basi ofisi ambayo tunashikilia kwa kanisa ni mchungaji kiongozi au mchungaji mkuu wa kanisa, na kwa hivyo karibu sana kwa ibada zetu. Ujumbe ambao tutaweza kuangalia siku ya leo ni urejesho. Tumekuwa na mzimu wa urejesho, our theme. Tutaweka bana next week, God willing, coming week tutaweka bana. Tulichelewa kidogo kwa maandalizi, lakini tutaiweka in the coming week. Maisha, tutaangalia maisha ya urejesho. Ujumbe wangu ni kuhusu urejesho, na kitabu ambacho kitatuongoza siku ya leo ni kitabu cha Ruth. Tutaangalia kitabu cha Ruth na sana sana tutalenga maisha ya mama mmoja hapo anaitwa Naomi. Naomi maishani mwake alipata kuanguka, na mwanguko alioanguka nao ulikuwa mkubwa sana, kama vile tutaweza kuona. Lakini Mungu kwa sababu ni Mungu wa neema na ni Mungu wa rehema, alirudi akamrejesha dada yetu. Bwana asifiwe, haleluya. So kabla hatujaangalia kitabu cha Ruth, naomba tuangalie kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa kwanza aya ya 3 hadi ya 4. Second Corinthians chapter 1 verse 3 and 4. Asante Albert. Biblia inasema na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. So mwandishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu Paulo alipokuwa akiandika kitabu hicho cha Wakorintho, kitabu hicho theme yake ni faraja ama comfort. Kitabu hicho kinaongea kuhusu kufariji watu wa Mungu. Na verse 3 anasema atukuzwe Mungu na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja wote yote. Ya Kiingereza inasema the God of all mercy. Amen. You know, at times maisha ni haya huwa tunapata pigo. Pigo huwa zinakuja na zingine si kwa sababu tumetenda dhambi, lakini mambo tu huwa inajilete, unajikuta umepata pigo sana. Bwana asifiwe. Inaweza kuwa ni ugonjwa uingie kwa maisha yako na ukuumize sana. Unaweza kuachwa na wapendwa unaowapenda, kama vile tutaona dada yetu Naomi aliachwa na wapendwa wa karibu na yeye. Bwana asifiwe. Inaweza kuwa ni mali yako iishe yote na unaweza kuwa umepata pigo. So nataka kuongea kuhusu restoration, na sana sana nataka tumlenge huyu mtumishi wa Mungu anayeitwa Naomi. Na tunasema kwamba tutaangalia the fall and restoration of a woman of faith called Naomi. Na pia tutaona lessons ambazo tunapata. Kwa hiyo tutaangalia mwanguko na pia urejesho wa dada huyu wa imani anayeitwa Naomi. Na niseme hivi, wakati mwingine mambo mabaya, ripoti mbaya huwa inakuja kwetu, si kwa sababu tumetenda dhambi yoyote, si kwa sababu kuna mtu tumekosea, lakini mambo mabaya tu huwa inakuja na inapata watu wa Mungu. Wakati mwingine tunapoteza wapendwa wa karibu sana nasi. Unakuta umepoteza mume wako, mwingine anapoteza mke wake, mwingine anapoteza binti wake, mwingine anapoteza kijana wake, na mwingine hata anapoteza baba wa karibu, na mwingine anapoteza mama wa karibu. Na mambo kama hayo yanapotokea, watu wengi sana huwa wanapigwa na wanashindwa ni nini imetendeka. Praise be to God. Na wanaona kama hakuna matumaini, maana wale wamekufa hawawezi kufufuka tena. Lakini ningependa kusema wakati mwingine pia watu huwa wanapoteza mali zao, kama vile sasa wakati wa COVID kuna watu wamepoteza kazi zao, wengi wamepoteza ajira, na mtu anaamka anashindwa, how shall he or she pick his life from the pieces? Bwana asifiwe. Kwa sababu ajira uliokuwa unategemea imeshaenda, biashara uliokuwa unategemea sana, milango imefungwa, na wewe pengine ulikuwa manager pale, umeambiwa enda nyumbani, na kuna ile Standard ya maisha ulizoea kuishi. Na niseme kwamba wakati kama huu ambapo tumeanguka sana, it is good to look up in heaven where our help comes from. Bwana asifiwe. Ni vizuri wakati huu ambapo mambo imekaa kama imesambaratika, ni vizuri kutazama mbinguni mahali msaada wetu huwa unatoka. Na nasema hivi, it is possible with God to bring restoration. Inawezekana kwa Mungu kulete marejesho. Jina la Bwana litukuzwe. Marejesho ni kitu ambacho kilikuweko kikaondoka na sasa kinarudi tena. Jina la Bwana litukuzwe. When we speak about restoration, is reinstating back to the original state. Jina la Bwana litukuzwe. Ama ni kurejesha kwa hali ile iliyokuwa ya kwanza kabla janga liingie. Na niseme kama vile tutaona na dada huyu Ruth, huyu Naomi, ni inawezekana kuleta kitu kinaitwa urejesho. Sema urejesho. Kwa sababu tunasema hivi, for with God all things are possible. For with God, semeni hivyo, for with God all things are possible. Kwa hivyo hata wakati mambo inakaa kama imesambaratika sana because ya janga lile limekupata, Mungu anaweza kuleta urejesho. Na ndio unaona si vizuri kujitoa uhai na si vizuri kupoteza matumaini. It is possible with God to restore the old order. Na tutaona vile maisha ya Naomi iliharibika. Na tunasema hivi, the book of Ruth is a story of one woman, Naomi, named Naomi, who witnessed walls coming down around her. Kitabu hiki cha Ruth kinaongea kuhusu mama mmoja anaitwa Naomi ambaye aliona ukuta zilizomzunguka zikibomoka. Haleluya! Ukuta za maisha wakati mwingine huwa zinabomoka. Unakuta mtu aliyekuwa na kanisa kama hili limeisha. Bwana asifiwe. How will you survive post that tragedy? Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Unakuta mtu aliyekuwa na biashara kubwa ina supply mambo na ina chains zimefungwa. Kama sasa watu wale wenye Tuskys. Unataka kuniambia maana ilikuwa na managers, ilikuwa na ma financial analyst, ilikuwa na everybody. Si hao watu wanaona ukuta zao zimebomoka? Bwana asifiwe. Lakini wacha nikuambie, there is a God who restores. Amen. Kuna Mungu anayeweza kurejesha mahali ya zamani. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Na hiyo ndio ujumbe wangu ambao nitakuwa nikiendelea nao siku ya leo. Na tunaweza kuona maisha ya huyu mama Naomi. Tusome tu kwa mstari wa kwanza hadi wa tano tuone yaliyopata huyu dada wetu Naomi. Tusome kitabu cha Ruth chapter 1 verse 1 to 5. Inasema hapo zamani za waamuzi walipokuwa wanatawala, njaa ilitokea katika nchi. Mtu mmoja wa Bethlehem ya Yuda akaondoka akaenda kukaa katika nchi ya Moabu, yeye na mkewe na wanawe wawili. Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki, na jina la mkewe aliitwa Naomi, na majina ya wanawe wawili ilikuwa ni Malon na Kilion, Waefrata wa Bethlehemu ya Yuda. Wakafika nchi ya Moabu wakakaa huko. Then verse 3 nasema akafa Elimeleki mmewe Naomi, na yule mwanamke akasalia na wanawe wawili. Then verse 4 inasema na wakaoa wanawake wa Kimoabu. Jina la mmoja aliitwa Orpa na jina la pili aliitwa Ruth. Baada ya kukaa huko miaka 10 hivi, wote wawili Malon na Kilion wakafa, na huyo mwanamke akawa amefiwa na wanawe wawili na mmewe pia. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. So ile ujumbe tunapata hapa ni mama who was well known. Alikuwa na utajiri na alikuwa na familia nzuri kama yako na yangu, na akawa ana mme na ana watoto wawili vijana, na kukawa na kiangazi nchi yao. Na wakati kiangazi kilizidi sana, wakahama na mali zao zote, wakaenda kuhamia nchi ya Wamoabu.
Bwana asifiwe. Na wakakaa kule. Hakuna mahali tunaelezwa walipoenda kwa Moabu walianguka wakaacha Mungu wao. In fact, ushuhuda ni mwingi sana kwamba waliendelea kumwabudu Mungu. Lakini unasikia walipofika nchi hiyo, sijui kama ni climate iliwaharibikia, mzee akafa huyu aliyeitwa Elimelech. Na mama Naomi sasa akaachwa, yeye ni mjane na ana vijana wawili. Bwana asifiwe. Na akaendelea kuishi nchi hiyo. Na alipokuwa akiishi kama miaka 10, vijana wake wawili walioa. Mmoja akaoa msichana aliyeitwa Orpa, na wa pili huyu kijana aliyekuwa anaitwa Kilion akaoa msichana anaitwa Orpa, na huyu mwingine ambaye alikuwa anaitwa Mahalon akaoa msichana aliitwa Ruth. Na hawa wasichana hawakufanikiwa kupata watoto kwa hiyo miaka 10. We can't know what happened, lakini Biblia haielezi. Lakini ile ushuhuda huko hapo ni kwamba hawakubarikiwa na mtoto. Bwana asifiwe. Na baadaye hawa vijana wakafuata baba yao mmoja kwa mwingine, wote wakafa. Na verse 5 tunaona huyu mama baada ya kukaa kwa zaidi ya miaka 10 amepoteza mme na amepoteza wanawe wawili. Ameachwa sasa na wasichana wa Kimoabi wawili, Orpa na nani? Na Naomi. In her wisdom, hallelujah. Huyu mama alikuwa kama vile unaweza kuwa. Hebu imagine ulihamia nchi kama ya Kajiado kuja kutafuta chakula hapa na ukahama na familia yako, only ujikute sasa tena umebaki bila hao watu wote. Praise be to God. Na ikawa ni wakati wa what we can call a low moment for this woman. Ikawa ni wakati mzito wa yeye kutafakari na kujaribu kujichunguza, ni wapi naweza kuwa nilikosea Mungu? Kwa nini mambo haya yamenipata? Nilikuja hapa nikiwa nimejaa, sasa nimeisha. Na huyu mama akaanza kumlaumu Mungu. Hebu tuone mstari wa 6, tuende 6 hapo. Tuna Biblia inasema ndipo alipoondoka yeye na wakweze ili kurudi kutoka nchi ya Moabi. Maana akiwa katika nchi ya Moabi alipata habari kuwa Bwana alikuwa amewajia watu wake na kuwapa chakula. So Biblia inasema kwamba huyu mama alipokuwa katika nchi hiyo ya ugeni alipata taarifa eti kwamba kule kwao nyumbani Bethlehem, Israeli, Mungu amewakumbuka na amewapa chakula. So what are we seeing here? Tunaona a signs of revival. Mungu sasa anaanza mpango wa kurejesha huyu mama. Jina la Bwana litukuzwe. Na mpango huo unaanza na mama kupata ripoti ya mambo mazuri. Eti nyumbani kuna nini? Mungu amewatembelea, kuna chakula. Na huyu mama akaamua in her mind, wacha nirudi na hao wasichana wawili waliobaki. But along the way huyu mama akafikiria, hapana, hakuna haja niende na hao wasichana. Kwa nini niende na wao na ili hali sasa mimi siwezi nikaweza kuwazalia watu wa kuwaoa tena? So she decided kuwaacha. Hebu tusome mstari wa 8 tafadhali. Mstari wa 8 ni wa maana. Biblia inasema, kisha Naomi akawaambia wakweze wawili, nendeni sasa mkarejee kila mmoja nyumbani kwa mamaye. Bwana na awatende mema ninyi kama ninyi mlivyowatendea mema hao waliofariki na mimi pia. And then anakasema hivi verse 9, Bwana na awajalie kuona raha kila mmoja nyumbani kwa mmewe. Kisha akawabusu, nao wakapaza sauti zao wakalia. Then wakamwambia, la sivyo, lakini tutarudi pamoja nawe kwa watu wako. And then anaendelea anasema, naye Naomi akasema, enyi wanangu, rudini, kwa nini mfuatane na mimi? Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu hata wewe wawe waume zenu? Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema nitumaini, kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume. Then anasema, je, mngewasubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mngejizuia msiwe na waume? La sivyo, wanangu, Maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, na sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. So verse 13 nilikuwa na haja nayo sana katika study hiyo, sababu mama huyu anamlaumu Mungu kwa masaibu yake. Bwana asifiwe. Anasema the hand of the Lord has been heavy on me. Anasema Bwana ametoka juu yangu. Anaona kama Bwana amesababisha maovu yaliyompata. Watu wengi wanapopatwa na maovu huwa wana blame God. Watu huwa wanaona kama Mungu ndiye alisababisha maovu hayo yawapate. Maana swali ile wanajiuliza, where was God if there is God in this world? Where was he? Bwana asifiwe. Na huyu mama akawa anaambia hao wasichana, mimi nawaomba tu mrudi kwenu, na mimi Mungu awabariki kwa uzuri mlionionyesha, na mrudi kwenu, na nyinyi mwende tu mtafute waume wengine, na nawaombea baraka. Then tukienda verse 14, something happens. Tunasikia kwamba msichana huyu anaitwa Orpa akakubali kurudi, lakini Ruth akasema mimi sikuachi. Verse 15, Ruth akasema maneno yafuatayo. Verse 15, tafadhali hapo. Akasema hivi, naye akasema hivi, tazama dada yako amerudi kwa watu wake na kwa Mungu wake, basi urudi nawe ukamfuate dada yako. Lakini akasema, naye Ruth akasema, usinisihi nikuache, nirudi nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Then akaendelea akasema 17, pale utakapokufia ndipo nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitende hivyo hivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami. So huyu msichana anaitwa Ruth aliamua yeye harudi. Jina la Bwana litukuzwe. Na akamwambia maneno mazito sana, akamwambia mimi nimeapa mbele za Mungu, watu wako watakuwa watu wangu na Mungu wako atakuwa Mungu wangu, na mahali utazikwa nami hapo ndipo nitazikwa. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa hapa tunaona si huyu msichana anaongea, ni Mungu anaongea akiwa ndani ya huyu mama. Maana imagine kama huyu mama angeachwa na wale wasichana, abaki kwa yeye peke yake kwa njia hiyo, safari ingekuwa nzito sana kwa huyu mama, na hata maisha yake hata pengine ingekatika. Lakini God has his own way of leaving a remnant. Mungu ana uwezo wa kukuachia kitu shina la kuchipuka tena. Hata katika mambo wakati ni mabaya sana, Mungu anahakikishaga kuna kasaini kamoja kameachwa kakukuweka matumaini. Jina la Bwana litukuzwe. Halo, hata yule mtu wa zamani anaitwa Ayubu aliyejaribiwa sana, Mungu alihakikisha tu amemwachia mke. Praise be to God. Hata wakati watoto walikufa, mali zikaisha, Mungu alihakikisha amemwachia kitu kinaitwa nini? Mke. Na hata wakati wafanyikazi walikuwa wanakufa, Mungu alikuwa anahakikisha kumebaki mfanyikazi mmoja. Naye huyu mama akaachiwa msichana anaitwa Ruth. Na Ruth akamwambia, wacha hivyo unatuambia turudi kwa miungu yetu. Mimi sirudi. Sasa mimi ni hesabu kama watu wenu. Praise be to God. Na waliporudi, nataka tuone kitu hapo chini kidogo. Kuna jambo lilitendeka waliporudi, na tunaweza kuiona katika verse 15. Sorry, si verse 15. Tuende verse 19 kwa sababu ya time. Tuende tukiruka. Tuende verse 19 and 20. Huyu mama alipofika kwa watu wao kulikuwa na shida sana. Biblia inasema hivi: hivyo hao wakaendelea wote wawili hadi walipofika Bethlehemu. Na ikawa alipofika Bethlehemu, mji wote uliwajiabia ama uliwajia. Nao wanawake wakasema, je, huyu ni Naomi? Akawaambia, msiniite Naomi, niiteni Mara, kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitenda mambo machungu sana. Unaona bado yeye analaumu Mungu. Anasema Mungu amemfanya mambo machungu sana. Hebu tuende verse 21. Anasema mimi nilitoka, hebu angalia hiyo verse vizuri uone mambo ya restoration. Mimi nilitoka nikiwa nimejaa. So meaning wakati alikuwa anaenda nchi ya Moabi, alikuwa Ana ng'ombe zake, ana mbuzi zake, ana mali zake, ana watumishi wake. She was one of the wealthiest woman. Na labda kile kilimfanya ahame ni ili ng'ombe zake zipate malisho. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini Biblia inasema mimi nilitoka nikiwa nimejaa, naye Bwana amenirudisha sina kitu. Sasa hapo ndio tunaita downfall. Umeanguka kabisa. Kwani kuniita Naomi ikiwa Bwana ameshuhudia juu yangu na Mwenyezi Mungu amenitesa. Sasa nauliza, kwa nini mtu aniite mimi Naomi ikiwa Bwana mkono wake umekuwa mzito juu yangu na sasa mimi nimeteswa, sina chochote? Haleluya. Biblia inasema hivi, basi Naomi akarudi pamoja na Ruth Mmoabi, mkwewe, ambaye walirudi kutoka nchi ya Moabi, nao wakafika Bethlehemu mwanzo wa mavuno ya shairi. So hao watu wawili waliporudi kule nyumbani walianza maisha. But remember, they are not starting from where they left. They are starting from zero. Na hakuna kitu kigumu kama mtu aliyezoea kupeana chakula ikiwa ni yeye anaomba chakula. Jina la Bwana litukuzwe. Hilo jambo ni gumu sana. Mtu alizoea kujilisha ikiwa ni yeye analishwa. Ukifuata hiyo story, tunakuta huyu msichana wake Ruth akienda kufuata wale wanavuna shairi, anaokota ile imeanguka, ile tulikuwa tunaita kereio. Unaona? Anaokota. Sasa unaweza kuona mama aliyejaa amerudi kuomba chakula, maana yeye hakulima na ni wakati wa mavuno. Inabidi afuate watu wengine ili wapate riziki. Hii inaweza kutuonyesha vile hali ya kuanguka kwa dada yetu Naomi iliyokuwa kubwa. No wonder anasema msiniite tena nani? Naomi, mniite nini? Mara, maana mambo imekuwa mabaya. Lakini wacheni niwaambie, we have a God we serve. Na leo tunataka tuende chapter 3 verse 1. Chapter 3 verse 1 tutaona kuna kitu kitatendeka. Biblia inasema kisha Naomi akamwambia mkwewe, je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha ili upate mema? Verse 2 anasema, chapter 3 verse 2 anasema, naye Ruth Mmoabi akamwambia Naomi. Sorry, verse 2 inasema, basi na huyu Boazi, je, siye wa bali yetu ambaye alikuwepo pamoja na wasichana wake? Tazama usiku wa leo tulimaliza verse 1 kweli? Naona kama tumechanganya. Ya, sawa, ni sawa. So anamwambia, hebu tuende tu verse 2. Anamwambia hivi, tazama usiku wa leo atakuwa akipepeta shairi pale ugani. Wacha niielezee kwa sababu ya time. Huyu mama akamwambia msichana wake na Ruth, ninaona ni vizuri nikutafutie mme wa kukuoa na nitakutafutia mtu wa jamaa yetu. Bwana asifiwe. Na akamguide vile atafanya, akamwambia huyu Boaz ambaye umekuwa ukitafuta chakula kwa shamba lake ni wa familia yetu, na utaenda kwake usiku wa leo na umuombe akuonee huruma. Bwana asifiwe. Na huyu msichana alipoenda things, huyu mzee alikuwa alimsikia na akamwambia, ubarikiwe sana maana umekuja kwangu, nitakusaidia. Hakikisha hujaambia mtu hili jambo umeniomba. Bwana asifiwe. Na akamwambia Ruth kitu kimoja, wewe unajulikana, wewe ni msichana wa heshima. Kwa sababu watu wote wanakujua kwamba wewe ni msichana uliye na heshima zake. Ningependa tuende mstari wa 10, chapter 3 verse 10. Chapter 3 verse 10 nasema hivi, akamwambia, mwanangu, ubarikiwe na Bwana, umezidi kuonyesha fadhili zako mwisho kuliko mwanzo, kwa vile usivyowafuata vijana, wewe wawe maskini au wawe matajiri. So this man was very kind to this woman. Lakini baadaye tukifuata kidogo tunaona vile Mungu aliweza kukumbuka huyu mzee na hii familia, na hapo ndipo nataka kumalizia nayo, na ningeomba tuende chapter 4. Tukienda chapter 4 mlango wa 4 tusome verse 13.
Tutaona hapo kidogo vile mambo ilivyokuwa. Ninanena nikikata kwa sababu ya muda. Chapter 4 verse 13 Biblia inasema, basi Boazi akamtoa Ruth, naye akawa mke wake, naye akaingia kwake, na Bwana akamjalia kuchukua mimba, naye akazaa mtoto wa kiume. Verse 14 nasema, nao wanawake wakamwambia Naomi. Sasa shika hapa, Ruth amepata kuolewa, lakini watu wanakuja kwa Naomi wanamwambia hivi. Wakamwambia Naomi, na ahimidiwe Bwana asiyekuacha leo ukiwa huna jamaa aliye karibu. Jina lake huyu na liwe kuu katika Israeli. Sasa wamama wale tu walikuwa wanamwambia huyu ni Naomi ama si Naomi. Wao sasa wanamwambia Mungu amekukumbuka. Jina la Bwana litukuzwe. So there is a time that comes in life, wale watu walikusaidia kulia wanarudi kwako kuona yale Mungu amekutendea. Jina la Bwana litukuzwe. You know, at times people fall down na wanaona kweli wameanguka, na si kwamba walikosea Mungu, ni mambo tu inaenda highway. Bwana asifiwe. Lakini kuna uwezekano wa kuamka tena. Hebu ambia mwingine, kuna uwezekano wa kuamka tena. Kuna uwezekano wa kuinuka tena. Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu mlango ule wa 14, mti uliokatwa unaweza kuchipuka tena. Jina la Bwana litukuzwe. Mti uliokatwa unaweza kufanya nini? Kuchipuka tena. There is hope for a tree that has been cut down, kwa sababu mizizi yake inaweza kuvuta maji na ikaweza kutoa shina tena. Jina la Bwana litukuzwe. Mtu wa Mungu, usiogope hata ukikatwa, bora hujang'olewa. Jina la Bwana litukuzwe, maana utachipuka tena. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa Naomi tunaona kufufuka kwake kumeanza. Hebu tuangalie verse 14, inasema hivi, verse 15, naye atakurejeshea uhai wako na kukuangalia katika uzee wako, kwa maana mkweo ambaye akupenda naye anakufaa kuliko watoto saba ndiye aliyemzaa. Unaona vile wanamwambia huyu msichana Ruth anakufaa kushinda watoto wangapi? Saba wale uliozaa. Huyu anakuangalia na anakupenda, na huyu amekuzalia mtoto atakaye kuangalia uzeeni. Jina la Bwana litukuzwe. So unaona huyu mama vile alikataa kurudi, na huyu ukumbuke pale mwanzo alikuwa amemsihi sana arudi kwa watu wao, lakini akasema harudi. Kumbe Mungu atarudi kumtumia huyu Ruth ambaye alikataa kurudi kuwa wa familia yao, maana ameolewa na watu wao. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Then hebu tuangalie verse 16. Verse 16 inasema, basi Naomi akamtoa yule mtoto akamweka kifuani pake akawa mlezi wake. So mtoto huyu sasa ameacha kuwa wa Ruth, amekuwa wa Naomi. Naomi ni shosho, lakini ndiye analea huyu mtoto. Jina la Bwana litukuzwe. So Ruth kwa uwezo, kwa ingawaje Ruth ndiye amezaa, lakini mwenye amefaidika sana na mtoto huyu ni nani? Ni Naomi. Maana sasa yeye ndiye amepata mjukuu wa kumrithi. Jina la Bwana litukuzwe. Then tukiendelea verse 17 nasema hivi, na wale wanawake waliokuwa jirani zake wakampa jina wakisema, Naomi amezaliwa mwana. Wakamwita jina lake Obedi. Yeye ndiye baba yake Jesi aliye baba wake Daudi. So hapo kuna revelation kubwa sana ndugu zangu. Wamama wakakuja kwa Naomi. Sasa Naomi ndiye amekuwa mlezi wa mtoto. Wakamwambia huyu mtoto wako ataitwa nani? Obedi. Sema Obedi. Kwa sababu huyu wanafurahi sana, wanamwambia sasa wamama majirani ndio wanasema, wanawake majirani zake wakampa jina wakisema, Naomi amezaliwa mwana, wakamwita jina lake Obedi. Na huyu Obedi akakuwa babake Jesi, Jesi akawa babake Daudi, Daudi akawa babake Yesu Kristo. Kwa hivyo unaona sasa yule msichana Ruth amekuja kuzaa mtoto kwa Naomi, na mtoto huyu amemuingiza kwa familia ya urithi. Bwana asifiwe. Haleluya. Amemuingiza kwa familia ya Yuda na sasa ameingia kwa familia ya urithi. Hebu angalia mambo ya Mungu. Huyu Ruth alipoteza mume wake wa kwanza, Lakini Mungu amemletea mume. Huyu wa pili amepata, ameingizwa kwa ukoo wenye baraka. Na Mungu kumbe alikuwa katika hiyo agano. Yule mtoto amepata ndiye atakuwa baba, atakuwa ukaa wa Daudi. Jina la Bwana litukuzwe. Obedi ndiye alikuwa ukaa wa Daudi mfalme, na Daudi naye akawa ukaa wa nani? Wa Yesu, kulingana na utaratibu. So unaweza kuona vile Mungu alirestore our life, the life of Naomi. Kwa sababu yule mtu hapa ameangaziwa sana, hata si Ruth. Yule mtu ameangaziwa sana hapa ni nani? Ni Naomi. Vile alianguka na vile alirudi. Na wacha nikwambie kitu kimoja mpendwa. Haijalishi watu vile wanaongea. Watu wanaongeaga mambo ya jana, hawaongeagi ya kesho. Watu ukiona wanalia na wewe na kukucheka, usiogope na wao sana. Hawajui yale Mungu atafanya. Hawa mama walipokuwa wakimwambia, je, ni Naomi ama si Naomi? Walikuwa wanafikiria mwisho wa Naomi umefika mwisho. Praise be to God. But God alirudi kumpatia huyu msichana, akawa ameshinda hata vijana saba wale mtu alimejizalia. So God has a way of fixing your problem. God has a way of bringing revival in your life. Sema amen. Mungu ana uwezo wa kukurejesha mahali ulipoanguka. Kama Naomi alikuwa anafikiria ni Mungu amempiga kiboko, sasa atasema nini? Kwa sababu Mungu huyo alikuwa anafikiria ndiye amempiga kiboko, ndio amemkumbuka. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo unaweza kuona hiyo mabaya ilifanywa na shetani, si Mungu. Bwana asifiwe. Maana kama ni Mungu alimfanya, basi hangemrejesha tena. Na Naomi akawa sasa ni shosho wa Daudi. Jina la Bwana litukuzwe. Naomi akawa ni mama wa kupendeka na kila mtu. Jina la Bwana litukuzwe. Because God remembered her. So ujumbe ule Mungu alikuwa amenipa ni kwamba Mungu atakukumbuka. Sema Mungu atanikumbuka. Haijalishi ni magani umepitia. Unaweza kuwa hujapitia mazito kama Naomi. Naomi alipoteza mali. Baada ya kupoteza mali akapoteza kitu kinaitwa nini? Familia. Mume wake akafa, wanawe wakafa, na akawa ameachwa kama there is no hope. Na wasichana wale akaanza kuambia warudi, na wakaanza kurudi. Lakini Mungu alikuwa na mpango wa pili. Hebu ambia mtu, mwambie Mungu ana mpango wa pili na maisha yako. Things at times they look so awkward. Ukisoma kitabu cha Ayubu mlango wa 3 mstari wa 11, wakati marafiki za Ayubu walifika na wakamwangalia vile alivyo, walilia sana. Biblia inasema walilia, walilia the whole day, wakalia kwa sababu ya Ayubu. Biblia inasema hawakuweza kuongea neno lolote, liwe mbaya ama nzuri. Bwana asifiwe. Maana hawangeweza kumtambua Ayubu. Hebu tuende kitabu cha Job chapter 3 verse 11. I hope nimeiquote vizuri. Okay, nafikiri sijaipata vizuri, lakini tunaweza kuitafuta pole pole later. Inasema hivi, Ayubu marafiki zake walipomuona walistuka sana kwa sababu ya vile alivyokuwa amepigika. Bwana asifiwe. So nataka kusema when things turn against you, mambo huwa inakaa kama imeharibika zaidi. Lakini ukisoma Job chapter 42 unaweza kuona Biblia inasema mwisho wa Ayubu ukawa bora kushinda mwanzo wake, maana Mungu alimtembelea tena. Na marafiki wale walikuwa nalia kwa sababu yake, ilibidi awatolee dhabihu ili wapone. Jina la Bwana litukuzwe. Na ningependa kuwa encourage hivi ndugu zangu. Unaona vile Ayubu anasema hapa, mbona mimi sikufa wakati nikizaliwa? Mbona nisitoe roho ya hapo nilipotoka tumboni? Yaani anauliza kwa nini sikukufa wakati nilikuwa nazaliwa? Kwa sababu ya yale mambo yamempata. Lakini Mungu alirudi kumrestore. Sema Mungu alirudi kumrestore. Hebu tuende Job chapter 42 verse 10. Job 42 verse 10 tunaweza kuona Mungu akimrejesha. Biblia inasema hivi, kisha Bwana akamrejesha Ayubu mahali pake, hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Jina la Bwana litukuzwe. So ukiangalia stories ya watu wa Mungu waliopigwa, Mungu alirudi kuwakumbuka kule mwisho. Jina la Bwana litukuzwe. Wewe ni mtu wa Mungu, umepatwa na mabaya, usihofu, maana mwisho wako utakuwa mkuu kuliko mwanzo. Jina la Bwana litukuzwe. Wewe ni mtu wa Mungu, umepata ripoti mbaya, usihofu, God will remember you. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana asifiwe. Juzi nimeenda kule kwetu nyumbani na one of my brothers in laws alipoteza mke wake ambaye ni dadangu last year mwezi kama huu tarehe 21 mwezi Januari. So it's one year from now. Na huyu mzee ni mtu alikuwa project manager, alikuwa project chairman wa project kanisani kwao, na walikuwa wamejitolea sana hata ili mke wake akuje kufa. Walikuwa wametoka kazi ya misheni sehemu za kule Turkana, na yeye, na nilikuwa naelezwa na wale walikuwa wanasimulia hiyo story ya huko, wakati walipokuwa wakienda umisheni, mke wake ndiye alikuwa anaenda naye, mzee angepeana gari zake zinapeleka na anatoa pesa zake, maana saa zingine budget haingetosha, wanaenda kazi ya umisheni. Waliporudi mama akafa akijifungua mtoto, na alipopumzika watu wote walistuka sana, maana huyu ni yule mtu mzuri. Watu walikuwa wanauliza, kwani watu wazuri huwa wanakufa? Maana ni familia iliyokuwa inaonekana imejitolea sana kwa nyumba ya Mungu wa sehemu zile, lakini sasa amekufa. Bwana asifiwe. Sisi wenyewe tulikuwa tunakosa maneno ya kusema, kwa sababu kilikuwa kifo cha kwanza kwa familia yetu, kwa watoto wetu wale tumezaliwa pamoja. Tumezaliwa tukiwa wanane, sasa mmoja ameenda. So we were also tulikuwa tunauliza kwa nini imetendeka. Na mimi mwenyewe mnaniona hapa, tulikuwa na huwa naenda kuwaombea kila mwisho wa mwaka, na niliwaombea, na huyu alikuwa mmoja wale walifika kwa ile maombi. Bwana asifiwe. Na akafa. Alikufa 21 days baada ya hiyo maombi tulimwombea. So ilikuwa pigo, why has this happened? Na wacha niseme hivi, mambo mengine tutajua tu sababu tutakapofika wapi? Mbinguni. Lakini nataka kuongea kitu kimoja. Mwaka jana, huu mwaka umeisha wa 2020. At the end of the year tulikuwa na family gathering. Na tukawa na on 31st tukakuwa mahali pamoja tukiruka mwaka. Na tukawa na wakati wa kusalimiana. Na huyu ndugu aliyepoteza mke wake akawa pale. Na tukawa kila mtu anasema yale Mungu amemtendea. Na aliposimama kusimama, akasema mwaka huu umekuwa ni mwaka ule mgumu sana kwa maisha yangu. Na pia umekuwa ni mwaka ambao Mungu amenikumbuka kushinda miaka mingine. Akasema mwaka huu nilipoteza mke wangu na akaniachia mtoto mdogo. Lakini mwaka huu pia nimeweza kununua magari mawili mpya, moja ikiwa zero mileage. Na nimenunua mashamba mingi kwa sababu yeye ni watu wale wanafanyaga mashamba kununua akiuza. Nimenunua mashamba mingi kushinda wakati mwingine wowote maishani mwangu. Bwana asifiwe. Can you be able to relate the two? Pigo kubwa sana na upande mwingine Mungu anamuinua sana. Praise be to God. So there is always a way of God consoling us. Mungu ana njia yake ya kutufariji. Sema amen. Mungu ana njia yake ya kufanya nini? Ya kutufariji. Na kwa hivyo mpendwa, useme kama mwimbaji aliyesema, amenitoa shimoni, wacha nimwimbie. Amenitoa shimoni, wacha nimwimbie. Ningependa kukufariji mtu wa Mungu. You have a God. Sema I have a God. You have a God. Sema I have a God. Na huyu Mungu ana mpango mwema na maisha yako, na mwisho wako utakuwa bora. Haijalishi ni nini kimekupata. Nikimalizia namalizia na maneno haya. Hadithi hii ya Naomi inatufundisha kitu kimoja, na inasema hivi. This story teaches us one big lesson of restoration. When restoration begins, the Lord is able to pick our story from the lowest moment of our lives and make things new once more. Bwana asifiwe. Wakati Mungu anaanza kukurejesha, anaweza kuchukua hadithi yako kutoka mahali uliiachia ikiwa chini sana, na anaweza kukuinua tena. Naomi's story is one of the most sad stories in the Bible. Hadithi ya Naomi na ndio imewekwa hapo ni ile ambayo ni ya kustua sana. She lost everything.
But God in his great mercy was able to restore her fortunes. Praise be to God. Alipoteza kila kitu, lakini Mungu kwa rehema zake nyingi aliweza kumrejesha. Equally, it does not matter what has happened to you, but God is in control. He will give you another chance. Sema amen. God can use anyone and everyone to restore your fortunes. Mungu anaweza kutumia chochote na mtu yeyote akurejeshe. For Naomi, he used Ruth, Boaz and Obed. Kwa Naomi Mungu alimtumia Ruth na akamtumia Boaz na akatumia Obedi. Jina la Bwana litukuzwe. Let those who are mourning know that they will smile again. Kama kuna mtu miongoni yetu anasononeka na kuomboleza, wacha ajue ataweza kutabasamu tena. Biblia inasema morning comes or endures for a night, but joy comes in the morning. Ati kilio kinaweza kudumu usiku, lakini furaha na faraja huja asubuhi. Jina la Bwana litukuzwe. For with God all things are possible. For with God all things are possible. Jina la Bwana litukuzwe. Haijalishi mpendwa, COVID-19 imekupeleka kona gani? Labda imekupeleka kwa kona ya majuto, lakini wacha nikwambie, after COVID there is life. Praise be to God. And wengine wamepoteza their loved ones, na una shida, mume wangu ameenda, mke wangu ameenda, maisha itakuwaje? Babangu ameenda, mamangu ameenda, maisha itakuwaje? Let me assure you, there is revival at the end. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna ufufuo kule mwishoni, na kwa hivyo usipoteze matumaini, usijihurumie, usimwache Mungu, maana Biblia inasema walipomuua Yesu walidhani wameshinda, lakini kumbe badala yake injili yaenda mbele. So haijalishi vile maadui wako walikufikiria, but God has a way of restoring you back. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo hilo ndio ujumbe ambao Bwana alinipa. Ningeomba tu tusimame tumalizie. Bwana wabariki sana. So tutaomba, na this is a year of restoration. Ni mwaka ambao tunaamini Mungu ataturejesha mahali tulionewa na Ibilisi. So naomba tuende mbele za Bwana tu, enda tu mbele za Bwana umwambie Bwana, restore my soul, rejesha moyo wangu Bwana. Mahali popote umeathirika na mambo yote yaliyo yametupita, ni vizuri kuambia Bwana, restore my soul, nirejeshe Bwana. Nataka kukupa dakika chache ujiombee, alafu nitaomba na wewe. Twende mbele za Bwana.